Ulikuwa unaniambia nini pale? Sema ulichokuwa unazungumza.
Amna bwana.
Sema.
Amna, taongea baadaye tukiwa wawili.
Okay. Mimi nataka uambie watu kama ulikuwa unazungumza nini.
Amna, taongea baadaye tukiwa wawili. Tunajua sio kila kitu kila mtu asikie bwana.
Bana akasema hivi kwamba hiyo ambayo imepita hapo ilikuwa ni top 3 and right now tunaenda kumsikiliza, anaitwa Mwana FA, anazungumzia ili kusudi bwana muziki wa Kitanzania, muziki wa Bongo Flava ukulipe, ni njia zipi unabidi uzipitie. Falsafa.
Na mziki una mbwembwe nyingi, una sababu zake. Wakati mwingine mziki unachagua tu watu wa kuwalipa, unajua. Unaweza ukafanya kila kitu sawa sawa na bado mziki usikulipe kama ambavyo unastahili. Pengine una kipaji kikubwa, unafanya juhudi za kutosha na mziki haujakulipa kama ambavyo unastahili. So nafikiri ni keep it real, kuhakikisha kwamba unafanya mziki kwa mapenzi moja kwa moja na kuangalia nafasi zikitokea usiziache, uwe tayari kuzifanyia kazi. Vitu vingine vyote ni connections, unamjua nani, unasema naye vipi, na idea zako ni za kueleweka ambazo watu wanaweza kuzinunua na vitu kama hivyo. Otherwise kila kitu kingine kinabaki kwenye bahati tu.
Bwana, labda wewe unieleze kidogo kwa sababu unajua wewe wenzangu ndo.
Wewe ndo msichana ambaye unaweza ukaizungumza vizuri eh? Kuhusiana na dume suruali. Mimi nafikiri kuna midume suruali mingi unaifahamu. Bila kuitaja majina. Dume suruali ni mwanaume wa namna gani?
Kwa ninavyoelewa mimi, yani dume suruali unakuta kuna wanaume ambao sawa ni wanaume wamejaliwa hivyo, lakini sema vile ni kwamba hapendi kujishughulisha yani.
Oh man.
Ya, hapendi kujishughulisha, ni mtu ambaye anapenda vitu vile laini laini, rahisi rahisi, vije kirahisi rahisi.
Vitu laini vikoje?
Kama hivyo, yani akae home nini, yani hivyo, yani adepend nini, si unajua?
Hivyo. Ndio anakuwa dume suruali. Kwa hiyo dume suruali ni mwanaume ambaye hajitumi. Sio kwamba ndio yule ambaye anamtonya.
No, hapana, kuna wapo ambao hivyo wanaume wanahangaika kutafuta sema mtonyo bado hawajaulengea kuupata.
Kwa hiyo kama anatafuta na mtonyo hajapiga ni dume suruali.
Au hawezi kuwa dume suruali bwana. Dume suruali lazima awe yule anapenda kuwa dependent yani.
Oh, asante. Mimi naitwa Nelson Munema, anaitwa Warda.
Kikoti.
Warda Kikoti. Siku moja nilikuwa nazungumza na Masai hapa. Sasa kila nikimuita, Masai tufanye hivi. Akamwambia usiniite Masai, niite Saitoti.
Kwa hiyo nimekukumbusha.
Umenikumbusha.
Basi sawa.
Hakuna kipya chini ya jua, hata nsoyafanya nshayasikia. Ningekuwa mwongaji ningeshafulia wangu, mademu wangu wa zamani wote wangekuwa maadui zangu.
Mwanaume hovyo wewe.
Ndo mnavyosema, na ukiniomba kesho hunisiki tena. Kwani unauza nini dada? Hunitakii mema.
Baki na mzako.
Weni dume.